Awali ya yote, ninayo pia furaha kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi ya kukutanika mahali hapa kwa tukio hili kubwa ambalo limeandaliwa na bodi yetu ya mikopo kwa ajili ya elimu ya juu. Na kwa kweli tunayo sababu ya kuipongeza bodi yetu ya mikopo kwa ajili ya elimu ya juu kwa kutimiza miaka 20, na leo wako hapa kwa ajili ya kutoa elimu, kuonyesha yale ambao wamekuwa wakiyafanya. Lakini nipende kuboro au kuazima definition ya Profesa Dihenga, kwa nini wanaita clinic. Amesema ni kliniki kwa ajili ya changamoto. Changamoto zinapatiwa tiba hapa. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kuandaa kliniki hii ili changamoto zote zikaweze kupatiwa tiba. Uzinduzi huu ambao anaufanya mgeni rasmi maeneo haya ni kiashiria cha kufungua rasmi maonyesho kama haya katika maeneo mengine 6 hapa nchini, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho hayo ya miaka 20 tangu kuanzishwa kwa bodi yetu ya mikopo kwa ajili ya elimu ya juu. Niseme pia kwa faida yenu, maonyesho kama haya yanafanyika Dar es Salaam katika viwanja vya Biafra, pale Zanzibar yanafanyika katika viwanja vya Mnara wa Mapinduzi, Mwanza yanafanyika katika viwanja vya Furahisha, Arusha yanafanyika katika viwanja vya General Tyre, lakini Mbeya yanafanyika katika viwanja vya Uhindini, na pale Mtwara yanafanyika katika viwanja vya Mashujaa. Na maonyesho haya kama ambavyo imekuwa ikisemwa hapo awali yatahitimishwa tarehe 14 mwezi huu wa pili katika viwanja vya Mnara wa Mapinduzi pale Zanzibar, na mgeni rasmi katika tukio hilo atakuwa ni Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Mheshimiwa mgeni rasmi, nimalizie kwa kuipongeza tena bodi hii ya mikopo kwa kuandaa shughuli hii, ambapo kwa kifupi wanataka wafanye tafakuri ya miaka 20 ambayo wamekuwepo katika kutoa huduma, lakini pia tafakuri ya miaka 20 ijayo kwamba wataweza kutoa huduma kwa namna gani wakizingatia mahitaji yanayoendelea kuongezeka, na hivyo wana kila sababu ya kuweza kufanya tafakuri kwa kushirikisha wadau mahususi ambao wote wapo mahali hapa. Kwa hilo kwa kweli naomba niipongeze tena bodi ya mikopo kwa ajili ya elimu ya juu. Hongereni sana HESLB.